Kwa matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi uliofanyika tarehe 11 na 12 Septemba mwaka 2019. Katika mtihani huo jumla ya watahiniwa 947,077 wa shule za msingi walisajiliwa kufanya mtihani huo, wakiwemo wasichana 495,937 sawa na asilimia 52.37 na wavulana 451,110 ambao walikuwa ni sawa na asilimia 47.63. Kati ya watahiniwa waliosajiliwa, watahiniwa wenye mahitaji maalum walikuwepo 2678 ambao ni sawa na asilimia 0.28. Watahiniwa 933,369 sawa na asilimia 98.55 ya waliosajiliwa ndio waliofanikiwa kufanya mitihani hiyo. Kati ya hao waliofanya mitihani, wasichana walikuwa 489,966 sawa na asilimia 98.80 na wavulana walikuwa 443,403 sawa na asilimia 98.29. Lakini watahiniwa 13,708 hawakuweza kufanya mitihani hiyo kwa sababu mbalimbali zikiwemo za utoro pamoja na ugonjwa ambao ni asilimia 1.45. Kwa ujumla, hali ya matokeo inaridhisha, kwani jumla ya watahiniwa 759,737 kati ya watahiniwa 933,369 waliotunukiwa matokeo wamefaulu mitihani hii. Watahiniwa hawa wamepata alama 100 na zaidi kati ya alama 250 walizotakiwa kuzipata. Idadi hii ya watahiniwa waliofaulu ni sawa na asilimia 81.50. Na kati ya watahiniwa hawa waliofaulu, wasichana walikuwa 395,738 ambao ni sawa na asilimia 80.87 na wavulana walikuwa 363,999 sawa na asilimia 82.20. Mwaka jana 2018 watahiniwa waliokuwa wamefaulu walikuwa asilimia 77.72 na hivyo kuna ongezeko la ufaulu mwaka huu la asilimia 3.78. Mchanganuo wa ufaulu katika takwimu hizi kimadaraja mtaona kwenye jedwali la takwimu nitakalowapatia. Takwimu za ufaulu kimasomo zinaonyesha kuwa ufaulu katika masomo ya Kiswahili, English language, maarifa ya jamii na sayansi umepanda kwa kati ya asilimia 1.83 hadi asilimia 6.86 ikilinganishwa na ufaulu wa masomo hayo katika mwaka wa 2018. Aidha, somo la hisabati ufaulu wake umeshuka kidogo kwa asilimia 1.05 ikilinganishwa na ufaulu wa somo hili la hisabati kwa mwaka wa 2018. Watahiniwa wamefaulu zaidi katika somo la Kiswahili ambalo ufaulu wake ni asilimia 87.25 na somo walilofanya kwa kiwango cha chini sana ni somo la English language lenye ufaulu wa asilimia 52.21. Mchanganuo wa ufaulu katika masomo mbalimbali ukilinganisha na mwaka jana mtaona katika jedwali la kipekee lililoambatanishwa na taarifa hii. Katika mtihani huu watahiniwa bora kitaifa ni wale ambao wamepata alama nyingi ukilinganisha na wenzao katika masomo yao yote walioyafanya. Na hivyo watahiniwa 10 bora kitaifa, wa kwanza ni Grace Imoli Manga wa kutoka Greyaki, shule iliyoko Mara. Wa pili Francis Hussein Gwangi kutoka Paradise, shule iliyoko Geita. Tatu Loy Martin Kitundu kutoka shule ya Mbezi iliyoko Dar es Salaam. Wa tatu Victor Simango Godfrey huyo kutoka Gnainak, hiyo shule iko Mara. Wa tano ni Aziz Ramadhan Yasini. Aziz Ramadhan Yasini ni kutoka shule ya Graiyak, hii nayo iko Mara. Wa sita tunaye Godie Yotam Hayuma, huyu Hayuma yupo Graiyaki vile vile iliyoko kule Mara.
Wa saba ni Daniel Ngasa Daniel, huyu yuko shule ya Litro na hii iko Shinyanga. Nane ni Hilary Sarehe Nasoro, huyu yuko Peaceland, ni shule iliyoko Mwanza. Tisa ni Mbelele Dalali Mbelele, huyu yuko Kwema Modern, shule iliyoko Shinyanga. Na wa 10 ni Nyaswigi Nyamungeli Richard, huyu yuko Grayak, shule iliyoko Mara. Tuko na habari, shule pia zimepangwa kwa ubora wa ufaulu, shule zenye watahiniwa 40 na zaidi, ambapo shule 10 bora za mwanzo, ya kwanza ni shule ya Grayak, hii iko mkoa wa Mara. Ya pili ni shule ya Twibok, iko mkoa wa Mara. Ya tatu ni shule ya Kemebos, hii iko mkoa wa Kagera. Ya tatu ni Little Treasurer, hii ipo mkoa wa Shinyanga. Nne ni shule ya tano ni Musabe, hii iko Mwanza. Sita ni Tulele, Tulele ipo pia Mwanza. Saba ni Kwema Modern, hii iko Shinyanga. Nane Peaceland iko Mwanza. Tisa Mugini iko Mwanza na 10 ni Loken Hill iko Shinyanga. Baraza lilifanya uchambuzi wa ufaulu wa shule zote Tanzania katika kipindi cha miaka 3 mfululizo na kuangalia ni shule zipi ufaulu wake unapanda kwa kiasi kikubwa katika miaka 3 mfululizo, yaani kuanzia mwaka 2017, 2018 na 2019. Ni shule zipi zinapandisha ufaulu tu, hazirudi nyuma, zenyewe zinapandisha ufaulu na kupanda kwako kwa ufaulu ni kwa kiwango cha juu sana. Ikabainisha shule 10 bora ambazo zinapandisha ufaulu, zimepandisha ufaulu kwa miaka 3 mfululizo. Shule ya kwanza ni shule inayoitwa Ngatuni, iko Tunduru. Shule ya pili Kinanga, iko Kahama mji Shinyanga. Ya tatu ni Nyahaa, iko Mkalama Singida. Ya nne ni Kisesa, iko Meatu. Ya tano ni Mabambas, hii iko nayo Meatu. Ya sita ni Upolo, hii iko Nyasa. Ya saba ni Semeni, iko Tunduru Ruvuma. Ya nane ni Machemba, iko Tunduru Ruvuma. Ya tisa ni Mwaukoli, iko Meatu huko Shinyanga. Na ya 10 ni Gibubaso, iko Karatu Arusha. Shule hizi ukiziangalia kwa miaka 3 mfululizo zimekuwa zikiboresha ufaulu wake mwaka hadi mwaka. Zipo shule nyingi ambazo ufaulu wake unakuwa bora mwaka hadi mwaka, yaani hazishuki, zinapanda. Ziko shule nyingi, msitafsiri kwamba ni hizi shule 10, zipo shule nyingi, lakini shule hizi 10 ndio zinazowaongoza.